Hapo hapo ulipo usipige hatua. Jitambulisha kwa majina yako, unipe na kitambulisho chako, na uniambie umefuata nini hapa. Una shida gani? Unahitaji kumwona nani? Madam Sofia, Boss Kazola au ni nani aliyekuita hapa? Aya, naomba ujieleze.
Kaka, samahani. Mimi nilikuwa na shida na Madam Sofia, lakini sina ahadi naye. Sijaweka ahadi naye kabisa. Mimi ni rafiki yake. Ni rafiki yake sana tu na ananifahamu. Nimekuwa naye kutoka utotoni. Ananifahamu vizuri sana. Lakini sina appointment naye hata kidogo, sijaweka appointment. Nilikuwa nahitaji tu nionane naye rafiki yangu. Hata yeye ananijua kabisa kaka. Ananifahamu kabisa mimi.
Hapana, haiwezekani. Yaani kama hauna taarifa yote ile, hauna kielelezo chochote kile, haujaitwa wala hakuna aliyekualika hapa, ni marufuku kuingia kwenye hili kasri. Nadhani unajua sheria za hapa. Kabla hujaingia inabidi usome sheria za hapa. Lazima ukaguliwe, lazima ujieleze, utoe kitambulisho. Kama huna hivyo vyote, basi uwe ndugu wa karibu sana na familia hii. Lakini vyote hivyo hauna. Nitakusaidiaje unadhani? Inabidi nikutoe tu nje. Nikutoe nje, usubirie kama itatokea bahati mbaya watatoka nje, basi watakuona. Au bakie hapa hapa, hawataruhusiwa kuingia ndani.
Basi kaka, mimi nimewaona, nadhani nahitaji niondoke sasa, kwa sababu kulikuwa kuna jambo tu la dharura ambalo linileta kuja kuonana na Madam Sofia. Kama unavyojua, kuna vitu vingine simu hazifanyi kazi, inabidi nije ana kwa ana tuongee naye kama mkurugenzi mkuu akitolea maamuzi. Kwa hiyo lile jambo la dharura ndio lilikuwa limenileta hapa kaka. Mimi nadhani niondoke, tutawasiliana Mungu akipenda, insha Allahu taala.
Nashukuru sana Bwana Nshomile, karibu sana hapa nyumbani, na nikupongeze kwa kuwa umekuwa ukipata jambo la dharura unachukua maamuzi ya kuja kutoa taarifa. Lakini nahitaji nikukumbushe, nikupe kazi moja. Nenda ukamwambia yule kijana anaitwa Azam, bila shaka kama sijakosea, mwambie ajitahidi sana Jumatatu aanze kazi, na umwambie asiwe anatumia changamoto ndogo ndogo kama kigezo cha kuacha kazi. Changamoto zingine huja kwa ajili ya kutatuliwa, lakini sio kuzikimbia. Kwa hiyo mwambie ajitahidi sana na asimamie msimamo wake na afanye kama vile alivyokuwa ameandika kwenye barua yake ya maombi ya kazi. Mimi nadhani ya kwangu ni hayo tu.
Basi mama, baada ya kupewa taarifa hizo, moyo uliumia na ulishtuka sana. Yaani mama, nilishangaa sana baada ya kuambiwa mtesi wangu yupo. Tena amefika ofisini kwangu anaomba kazi. Mama, yaani moyo wangu ulikuwa kama vipande vipande. Yaani mtu aliyenifanya nikaonekana mimi mchawi, aliyenivunjia ndoa yangu ya mwanzo, aliyenizalilisha mimi, nilionekana mimi ndo muovu kuliko hata yeye. Amekuja ofisini kwangu tena anaomba kazi. Yaani mama, nilijisikia vibaya sana. Yaani nilihisi moyo wangu umepondwa pondwa vipande vipande.
Yaani we Sofia ndo hamna kabisa. Yaani hakuna kila kitu. Nimekushusha daraja. Yaani mtu aliyekunyanyasa, mtu aliyekufanyia mtimanyongo. Lakini eti leo umesikia eti unataka kuniambia maneno kama hayo mwanangu. Ilikuwa inatakiwa mkubalie. Kwanza ilikuwa inatakiwa mruhusu afike mpaka nyumbani, aone kathiri lako, magari yako, nyumba yako ilivyo ya kifahari. Yaani ungemkubalia ili aone mafanikio yako vizuri, ili ajue kabisa hakukukomesha wala hakukukomoa. Ajue alimpiga chura teke ili ampe hatua. Mwanangu, unafeli wapi wewe? Unafikiria atajuaje sasa mafanikio yako asipopata kazi? Mwenga wangu. Yaani hapo nimekushusha daraja kabisa. Nimekushusha daraja la chini. We haujui, si unafeli wapi tu.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia nisiumie, badala yake nifurahie.
Ili aweze kuona mafanikio yangu. Ajue kabisa hakunikomoa eti. Au sijakuelewa mamangu, na maana gani?
Haswa, kumbe umenielewa zaidi mwanangu. Nilikuwa na maana hiyo, mimi sina maana mbaya. Unajua mwanangu, watu wenye husda, watu wenye roho mbaya, watu wenye kisokolo kwinyo, ni watu wa kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu waweze kuishi miaka mingi, ili unapofanikiwa mwanangu, waweze kuyaona mafanikio yako. Sasa ukimweka mbali ataonaje mafanikio yako? Sasa kama wewe alikukomoaga tu, kwanza nadhani hata hakujua kama wewe bado upo na mafanikio. Alijua umeshateseka huko hata hujulikani. Unafikia mafanikio yako atayajuaje mwanangu asipokuwa karibu na wewe? Watu kama hao kwanza unawasomea dua na husda zao wafe nazo huko. Baada ya hapo unawasogeza karibu wayaone mafanikio yako mwanangu. Ni hivyo tu, wala si hata kwa nia mbaya, ili afe huko taratibu na roho yake mbaya mwanangu. Maana akishaona mafanikio yako zaidi na zaidi, ataumia, ataumia, mwisho wa siku atakuwa amewasili moyo wake. Yaani watu wenye roho mbaya huwa hawajui tu. Roho zao zinauma sana. Unafeli wapi mwanangu jamani?
Basi mama, umenifundisha. Nitafanya kama ulivyoniambia. Maana nilivyomsikia tu roho yangu ikaanza kuuma. Nilikuwa na wasiwasi mno. Lakini endapo nitakutana naye, nitafanya mama yangu. Sitakosea hata kidogo. Kwani shingapi? Mamangu, wewe subiria tuone show.
Dada, kwani una mchumba?
Hapana kakaangu, mimi nilikuwa bado nasoma. Ndo kwanza nina miezi 3 tu tangia nimehitimu masomo yangu ya chuo kikuu. Unajua nilivyokuwa nasoma nilikuwa naogopa sana kuingia kwenye mahusiano. Maana mtu anayechanganya vitu viwili, kitu kimoja cha muhimu lazima kiteleze. Sikutaka kabisa masomo yangu niyachanganye na mapenzi. Na hapo na sije kuguswa na mwanaume wa aina yoyote ile, kwa sababu nilipenda sana masomo yangu. Nilipenda sana maisha yangu kuliko kitu chochote kile. Sikutaka mwanaume wa aina yoyote yule aweze kunigusa, maana malengo yangu yalikuwa hayajatimia. Lakini kwa sasa, kwa sababu nimehitimu masomo yangu ya chuo kikuu, nitatafuta mchumba. Kwanza nitatafuta kazi. Nikishapata kazi, maanake maisha nitakuwa nayo tayari. Ndio nitafute mchumba sasa, niangalie taratibu zingine kama za kufunga ndoa basi. Lakini
Ah, dada, mbona tupo tu sisi wanaume ambao tuna tabia nzuri. Tuna tabia nzuri kabisa. Tena tupo tumesubiria wachumba ambao wanajielewa kama wewe. Mimi nadhani ni vile tu tulikuwa hatujakutana. Na kwa kuwa tumekutana, ni vizuri basi tukabadilishana walau namba za simu, tukabadilishana mawazo, tukaona tunaanzia wapi. Lakini nikwambie tu kweli, hata mimi unavyoniona hapa, sijawahi kuwa na mwanamke kabisa. Na nilivyokuona mwanzo tu, moyo wangu ukaniambia kwamba wewe utakuwa ni yule mwanamke nilikuwa nikimfikiria siku zote. Mimi niko hapa, lakini ni juzi tu nimehitimu mafunzo yangu ya jeshi, nikaamua kuja kulinda hapa. Na kama unavyojua kwamba hii ni nyumba ya matajiri wakubwa sana kwa hapa mjini. Kwa hiyo waliingia mkataba na serikali, wakakubali kunilipa mshahara na utaka mimi, basi ndo niko hapa. Lakini mimi mwajili wangu mkubwa ni serikali kwa sababu niko jeshini. Ila hii ni kazi ya dharura tu. Kwa hiyo dada, sidhani kama mawazo yako na yangu vinaweza vikapishana hivi.
kwa hiyo mama, mimi nitaishije? Nitaishije sasa mama? Kama ninapopata mchumba, unaamua kuingilia kati. Unaamua mamangu kuniharibia. Utafikiri haujanizaa kweli mama. Babangu alikuwa amekaribia kukamilisha hilo jambo, lakini ukaamua tu kuingilia kati. Mama, we hauna moyo mzuri. Mama, wewe haunipendi mimi. Najua hilo mama. Sasa kama mama haunipendi, ulinizaa wa nini sasa? Yaani baba ndo anayenipenda. Utafikiri baba ndio mama yangu. Umeona haitoshi. Baba alikuwa amekaribia kabisa kunifanikishia jambo langu la Azam, lakini ukaona uingilie tu kati ili baba ailishe akate tamaa. Sasa baba naye amekaa pembeni.
Mama, namtaka Azamu wangu. Unapenda tu kuniona nikizeekea nyumbani eti?
Kwa hiyo unanifokea? We Chiku, nakuuliza, unanifokea mimi? Naomba uchunge mdomo wako, chunga maneno yako na uambie ubongo wako unapoongea na wazazi uwe na adabu. Chiku, nakuheshimu sana kwa sababu ni mtoto wangu na nakupenda, lakini kumbe unanichukulia mimi ovyo ovyo tu. Unanichukulia mimi mtu mwenye roho mbaya eti sikupendi. Ningekuwa sikupendi ningekuzaa wewe. Ningekuzaa na kuuliza, au nafikiri nilikuwa sina uwezo wa kuitoa mimba? Huna adabu kumbe. Na huyo baba yako nashangaa mlikubalianaje? Ushawahi kuona sheria baba au mama amtongozeshe sijui binti yake aweze kupata mwanaume? Hiyo ni sheria namba ngapi hiyo Chiku? Au unataka kuleta sheria mpya nchini? Tuambie basi. Tuambie mwanasheria. Unataka kuleta hiyo sheria? Pumbavu, kuwa na adabu, mjinga mkubwa wewe.
Kwani kimetokea nini shemeji? Niambie tu shemeji yangu.
Shemeji, sijamfanya chochote. Kwa hiyo kama akakupigia simu au kakutumia SMS, ni kweli sikatai, lakini chanzo ni kwamba ameshika simu yangu. Ule muda anashika simu yangu akakutana na SMS iliyoingia muda huo ya mwanamke ambaye hata mimi simfahamu. Mwanamke huyo amekuwa amenisumbua sana na namba ngeni kwangu, sijawahi kuongea naye hata siku moja. Mgogoro ukaanzia hapo. Mwenzangu akabadilika, akaanza kuniforce nitoe maelezo kuhusu hiyo namba. Nikamwambia hii ni new numbers, sifahamu kabisa na sijawahi kuongea nayo hata mara moja. Nikamwambia namba hii imekuwa ikinipigia simu mara kwa mara hasa usiku, lakini sijali. Hakunielewa kabisa Diana. Basi Diana akapaniki, akaanza kuforce nitoe maelezo. Ningetoa maelekezo gani sasa? Ningemwambia kitu gani sasa shemeji? Basi nikaamua kuondoka tu. Nikagaili, nikagoma hata kwenda naye kwenye gari. Ni hivyo tu shemeji, sijafanya chochote kile mimi.
Azam shemeji yangu, unajua sisi wanawake huwa tunapenda kubembelezwa, eh? Tunapenda kudekezwa. Hata kama kuna kitu umekiona kwake kipo tofauti, inabidi mwanaume uwe mpole. Umeelewa? Lakini shemeji yangu, kwa hilo swala ulioniambia, yeye ataaminije? Hata kama ni wewe. Yaani uamini kwa maneno tu kweli? Na vitu vimeingia kabisa unaviona. Hizo message sikaziona kabisa. Sasa unafikiria yeye ataaminije? Amekuwa malaika yeye? Au amekuwa Mungu aamini tu? Kisa umesema tu. Ah, shemeji yangu, kuna sehemu inabidi uwe mpole. Yaani umetumia makosa sana kuwa hivyo. Ikiwa nitakuwa mbembeleze, umfanye aamini. Lakini shemeji yangu ukijifanya hivyo ubabe ubabe hivyo. Sawa. Shauri yako, na hayo ndo mapenzi sasa mimi ndo hivyo shemeji yangu, mimi lazima nikuambie ukweli bila hata kupepesa chochote. Mwanamke anapenda kufanyiwa hivyo. Mwanamke anapenda abembelezwe. Aambiwe maneno mazuri, asifiwe. Lakini ukileta ubabe, utakapoteza au kama mwanamke shemeji. Ataanza kukudhania ni mtu mbaya kuliko watu wote duniani. Kumbe mwenyewe umeoza pale, umekufa umeoza, kia kuzikwa tu. Sasa shemeji yangu unafeli wapi? Yaani wanawake tunahitaji mambo madogo tu. Lakini sasa kwa wanaume ambao hawajitambui shemeji, anaona sio mwanamke, sijui hanipendi. Kumbe wewe ulipofeli ni sehemu moja tu. Kuwa mpole tu. Kujua tu mwanamke anataka nini. Sisi wanawake hatuhitaji vitu vingi shemeji. Tunataka mahaba, mapenzi, huba, mahaba ndindindi. Shemeji huko hapo, acha mimi nikafanye kazi. Basi ndugu yangu, nilivyoishika simu yake, nilikutana na hizo meseji za mapenzi. Yaani kuna mwanamke kamtumia meseji ya mapenzi. Yaani nilivyoisoma moyo wangu ukaanza kwenda mbio. Nilivyoifuatia vizuri hiyo namba, nikaenda WhatsApp, nikakuta voice message na kuambia ya mapenzi. Ukifuatia meseji zake zenyewe nilishindwa hata kuzisoma.
Huenda hata ningezisoma ningeelewa ni nani. Lakini nimeumia sana mimi. Afu nilivyomwambia akawa naye amekasirika. Akakataa kutembea na mimi, hata kuingia kwenye gari langu. Kitu ambacho sipendi mimi kuona mwanamke yeyote anajisogeza kwa mwanaume wangu. Takataka ya mwanamke aina yote ile. Sipendi iwe karibu na mwanaume wangu ninayempenda mimi. Nampenda sana. Pole sana Diana, pole. Unajua wanaume ndivyo walivyo, eh? Yaani akishagundua mwanaume unampenda tu, anataka akuumize tu moyo wako. Lakini hongera zako hata unapata muda wa kukutana naye. Mimi mwenzako, kuna mwanaume nimempenda. Nilifuatilia namba zake nikazipata. Yaani tangia nimepata namba yake, namtumia meseji, namtumia voice message, namtumia yani nampigia simu. Lakini kwani hata anajibu basi? Yaani ananiangalia tu, anaiangalia tu namba kama haioni. Kwa hiyo usiwe na hofu Diana. Ipo siku tu mambo yatakuwa vizuri. Lakini hongera zako wewe, mwenzako sasa. Mwenzako hata sijui nini cha kufanya. Bora hata wewe Diana jamani. Sawa da Juliet, nashukuru kwa ushauri wako. Ni kweli mapenzi yanaumiza sana. Yaani kuna wakati mwingine unajuta kupenda, unatamani hata tu muishie hapo, kwa sababu unakuwa na mtu unampenda. Akishagundua tu anakupenda, anaanza kabisa kutokukujali. Kama huyo jamani, hajali kabisa kuhusu mapenzi, hajali kuhusu hisia zangu. Nahisi kama na bahati mbaya hivi. Juzi juzi tu nimetoka kwa tapeli, alikuwa anataka kunifilisi. Nimempata huyo handsome, mstaarabu, kila sifa ni zake, lakini kwenye mapenzi hajali kabisa, hajishushi hata kidogo. Mapenzi yanauma.
Mele, nimekuita hapa binti yangu, bila shaka nahitaji kujua umefikia wapi na umeanza kufanya yale niliyokuambia. Nilikwambia ujaribu kuzungumza hasa hasa na Mama Jessica. Mama Jessica ndo chanzo cha kila kitu. Mama Jessica ndo anaiongoza familia kwa kila kitu, hata mume wake kwa sasa. Nimetoka kuzungumza naye, inaonekana bado ana kautata fulani. Kuna maneno fulani aliyoniambia ambayo bila shaka aliyemwambia ni Mama Jessica. Niambie binti yangu, umefikia wapi kwa kile nilichokuachia?
Baba, ni kweli ile siku ulivyoniambia tu, nikienda kuongea na Mama Jessica. Nilivyofika, nikamsalimia, tukaanza kuzungumza. Hatukuwa tuna mazungumzo marefu. Nilimwambia tu kwamba ulinipigia simu, tulikutana, tulikumbatiana, tuliongea yakawa yameisha. Basi nikaanza kumwambia kama ulivyoniambia baba. Lakini Jessica, yani nilimuona ni mtu kama kuna kitu hiyo anakifahamu. Yaani mimi nimeongea we. Baadaye akasema aliyekuagiza kuna kitu alichokilenga kwako. Yaani alisema kuna kitu ambacho wewe haukijui. Nahitaji baba nijue ni kitu gani ambacho mimi sikijui. Kitu gani? Pia baba, mimi nilianza kuingiwa na wasiwasi sana. Nikahisi kwamba wewe unanitumia tu. Haujanipenda kweli mimi kama binti yako. Na kama ni hivyo baba, kuna haja gani ya kunikumbatia ile siku, ya kunitumia meseji nzuri? Baba, sio kwamba kweli wewe unataka unitumie tu ili niweze kurejesha waumini wako kwa sababu mimi nipo karibu nao. Halafu baadaye unimwage huko kama zamani. Baba, kumbuka ni mzazi wangu. Unajua mimi na wasiwasi sana kuhusu hilo. Babangu, Yaani mimi nahisi kabisa mimi siwezi kukuficha. Shida yako tu mimi ni kurahisishia njia yako iweze kuwa nyepesi. Baada ya hapo usinijue tena kama mimi ni mwanao.
Mele binti yangu, Mele, nakuonya sana. Bila shaka umeanza kulishwa sumu na mama Jessica. Binti yangu, mimi nakupenda tena kwa dhati kutoka moyoni, na malaika mtakatifu alivyonishushia maono, nikasema lazima nimtafute binti yangu. Nikakutafuta baada ya kuwa nimepokea maono kutoka kwa malaika kutoka mbinguni. Nilivyopokea maono matakatifu nikaja kwako, nikakwambia binti yangu, tutoe tofauti zetu, tuishi pamoja, isipokuwa nikakupa jukumu moja kama alivyolifanya Esther kwenye Biblia. Esther alifanya jukumu moja kubwa sana la kuiunganisha jamii iliyokuwa imepasuka. Nikakupa jukumu hilo la kuiunganisha jamii iliyopasuka. Nikakupa jukumu la kuanza na mama Jessica na familia yake, lakini nikakupa jukumu la kuanza na Jessica na mume wake. Ni jukumu bora sana hili binti yangu, nakupenda.
Hapana baba, we haunipendi. Hauna upendo kabisa kwangu. Wewe shida yako ni kunitumia tu. Na kama ni hivyo, niache tu mimi niendelee na mambo yangu. Na wewe endelea na uchungaji wako. Siwezi kukubali kutumika. Mimi nilijua tayari sasa nimeupata upendo wa baba. Kumbe nilikuwa najidanganya tu. Babangu, niache tu niendelee na maisha yangu nilikuwa nimezoea. Na wewe endelea tu. Endelea tu baba na huo uchungaji wako. Lakini siwezi kubali mimi kuwadanganya watu. Sijazoea kuongea uongo. Na hata kama nishai kuongea uongo, sio kuongea uongo kutumia maneno ya Mungu hata siku moja. Siwezi, na hiyo ni dhambi kubwa sana baba. Niache kabisa na maisha yangu mimi.
Jessica,